Utiaji wa saini wa mradi huo utagharimu shilingi bilioni 34 za Tanzania umefanyika katika ukumbi wa hoteli ya Bwawani na kushuhudiwa na Waziri wa Ardhi, Maji, Makazi na Nishati, Mheshimiwa Ramadhani Abdallah Shabani. Akizungumza baada ya utiaji saini, Katibu Mkuu ndugu Al Halil Mirza amesema mradi utagusia ujenzi wa miundombinu mipya ya maji, ujenzi wa mabomba, matenki pamoja na ujenzi wa vyoo vya skuli.
Tumeshuhudia kitendo cha utiaji saini kilichofanywa na Mkurugenzi Mkuu wa Mamlaka ya Maji Zanzibar kwa niaba ya serikali na wawakilishi wa kampuni mbili ambao leo alikuwepo mmoja za wakandarasi walioshinda katika mchakato wa zabuni uliomalizika hivi karibuni, ambapo kwa pamoja watafanya kazi ya kujenga matangi katika maeneo ya Saateni na Mnara ambao.
Mkandarasi wa ujenzi Bwana Hamid Raza Mirkian ameahidi kuwa mradi huo utamalizika kwa wakati uliopangwa.
Executing the project of the water supply for Zanzibar City, and I promise to try our best to complete the project according to the technical specification of the contract and also in the period of the contract.
Akifafanua zaidi, mkurugenzi wa mamlaka ya maji ZAWA Dr. Mustafa Aligaru amesema mradi utachimba visima 10 katika eneo la Bumbwisudi ili kuongeza kiwango cha upatikanaji wa maji kwa wananchi.
Katika mradi wetu huu kuna visima vingine 10 vipya tutavichimba, na visima hivyo havitochimbwa hapa, vitachimbwa mbali, yani eneo la Bumbwisudi, vitachimbwa Bumbwisudi, alafu yale maji yaje zake huku.
Naye Waziri wa Ardhi, Maji, Makazi na Nishati Mheshimiwa Ramadhan Abdallah Shabani amefahamisha kuwa hivi sasa upatikanaji wa maji katika visiwa vya Unguja na Pemba uko katika asilimia 72 hadi 76, lengo likiwa ni kufikia kiwango cha asilimia 95 za upatikanaji wa maji safi na salama.
Wananchi nawaambia tu wawe na subra, mradi huu ndio ushatiwa saini leo, Mungu akipenda au anaweza kuanza kazi hata kesho au kesho kutwa, kutegemea namna walivyojiandaa, na wananchi watapata maji ya kutosha na tatizo hili litakuwa lime.
Nikiripoti ni Shadia Mohamed, ZBC.